Haleluya, mtu wa Mungu, na tazama na kujia kwa wakati mwingine tena. Nataka niongee kidogo kwa habari ya uzuri wa wokovu. Uzuri wa wokovu. Sitamani tuishie tu kusema wokovu ni mzuri, wokovu ni mzuri, ili hali bado unaendelea vibaya, ili hali bado unaendelea na mateso, lakini bado wokovu ni mzuri, wokovu ni mzuri. Je, wokovu, uzuri wa wokovu ni maneno tu? Je, uzuri wa wokovu ni maneno tu? Maneno tu? Jibu ni hapana. Uzuri wa wokovu ni matokeo yatokanayo na wokovu. Uzuri wa wokovu ni matokeo yatokanayo na wokovu. Uzuri wa Mungu, uzuri wa Mungu ni namna vile unavyoona hiki, unavyoona kile, unavyoona mbingu, unavyoona hiki, basi unasema Mungu ni mzuri. Hakika Mungu ni mzuri, Mungu ni mzuri. Kwa hiyo uzuri wa wokovu ni matokeo yatokanayo na wokovu. Usiishie tu kusema wokovu ni mzuri, ili hali unaendelea kuteseka, ili hali unaendelea kusagika. Wokovu si mzuri kwa maneno, wokovu si mzuri kwa maneno, kwa kuongea, bali uzuri wa wokovu watokana na matokeo, watokana na matokeo chanya na matokeo tarajiwa. Ndimo ulimo uzuri wa wokovu. Uzuri wa wokovu ni matokeo yatokanayo na wokovu. Hata usiposema na usipotamka kwa maneno ya kwamba wokovu ni mzuri, bali matokeo tu, matokeo tu lazima ya kuoneshe, yawaoneshe watu kwamba yule kaushika wokovu alioshika ni mzuri. Wokovu nilioshika ni mzuri. Kwa nini? Matokeo mtarajiwa, matokeo chanya yanayoendelea kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu, ndiyo yanioneshe ya kwamba wokovu ni mzuri. Uzuri wa wokovu si maneno tu, si maneno ya kusema wokovu ni mzuri, wokovu ni mzuri, ama kusema Mungu ni mzuri, si kusema kwa mdomo tu kwamba Mungu ni mzuri. Mungu hawi mzuri kwa sababu umesema ni mzuri. Mungu ni mzuri kwa sababu ya matokeo yaliyoonekana kwenye mwili wako, kwenye maisha yako. Vivyo hivyo uzuri wa wokovu, uzuri wa wokovu ni mzuri kwa sababu ya matokeo tarajiwa, kwa sababu ya matokeo chanya, ya matokeo chanya. Wenzetu, baba zetu wa imani walikuwa na uhakika na wokovu, walikuwa na uhakika na uhakika na Mungu, walikuwa na uhakika na wokovu kwa sababu ya matokeo tarajiwa, ya matokeo chanya yaliyokuwa yakionekana kwenye miili yao, yaliyokuwa yakionekana kwenye maisha yao. Nasema nini hapa? Uzuri wa wokovu ni matokeo yatokanayo na wokovu. Uzuri wa wokovu ni matokeo yatokanayo na wokovu. Uzuri wa wokovu ni kutenda mema, ni kutenda mema. Uzuri wa wokovu upo katika kutenda mambo sawa sawa, kufanya ilivyotakiwa nifanye. Ndimo ulimo uzuri wa wokovu. Hauoni uzuri wa wokovu? Hauoni uzuri wa wokovu kwa sababu ya kujichanganya changanya, kwa sababu ya haujajichomeka mzima mzima mzima. Ndio maana hauoni uzuri wa wokovu ama uzuri wa Mungu. Nini? Kwa sababu ya kujichanganya changanya, aidha haujajichomeka mzima mzima kwa 100% kwa Mungu, kwa 100 kwenye wokovu. Lakini uzuri wa wokovu, uzuri wa wokovu ni matokeo yatokanayo na wokovu, matokeo yatokanayo na wokovu, yale ndio yanayokuonesha wokovu ni mzuri sana, ni mzuri sana. Unaona vingine ni vizuri kwa sababu haujauona uzuri wa wokovu. Unaona kuna haja ya kuwa na ya hiki na kile na kile na kile na kile, kwa sababu ya haujauona uzuri wa wokovu. Kuwa navyo si shida, si dhambi, lakini uzuri wa wokovu, uzuri wa wokovu umefunika vyote, umefunika vyote, vyote. Wenzetu pamoja na mali walizokuwa nazo, lakini bado walithubutu kusema yote haya ni ubatili mtupu, ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Uzuri wa wokovu ni matokeo yatokanayo na wokovu. Lakini pia wokovu ukikosa elimu sahihi, wokovu ukikosa elimu sahihi, lazima utakupeleka kuwa mtu fulani bonge la chizi. Yaani unaweza ukawa ni na namna fulani za uchizi uchizi. Kwa nini? Ulichokosa ni elimu sahihi, elimu sahihi. Lakini kupata elimu sahihi lazima ni hakika uone uzuri wa wokovu. Uzuri wa wokovu umo katika matokeo yatokanayo na wokovu, umo katika mema, umo katika kutenda mema, umo katika kutenda mema, kutenda mema, kufanya, kuishi, kunena ilivyotakiwa ufanye ama uishi, ndimo umo ndani ulimo uzuri wa wokovu. Wenzetu walikuwa na uhakika kwa sababu ya waliona, waliuthibitisha sana wokovu kwa sababu ya matokeo yatokanayo, yaliyotokana na wokovu waliokuwa wameushika na kuubeba na kuung'ang'ania. Lakini pia uzuri wa wokovu hautauona uzuri kabisa kabisa wa wokovu kama hauna maombi ya kuomba mwenyewe siku zote. Mimi nakuthibitishia, mimi nakuhakikishia ya kwamba hautauona uzuri wa wokovu, uzuri wa wokovu kama wewe mwenyewe hauna maombi ya kuomba mwenyewe kila siku. Na kuhakikishia hautauona uzuri wa wokovu. Utauona uzuri wa wokovu siku ile tu uliyoomba, siku ile tu uliyoomba, siku ile tu uliyoomba. Lakini uzuri wa wokovu wa kuomba mwenyewe siku zote, hakika utauona uzuri wa wokovu siku zote. Kila siku kwako itakuwa ni sikukuu, kila siku kwako itakuwa ni sikukuu. Mwimba tenzi akasubutu kuimba ni sikukuu, siku ile ya kumkiri Mwokozi. Yote hayo aliona uzuri wa wokovu umo katika kulikiri, kulitia jina la Bwana siku zote, jina la Bwana siku zote, ndimo utakapouona uzuri wa wokovu. Mimi nakuhakikishia hautauona uzuri wa wokovu kama hauna maombi ya kuomba mwenyewe siku zote, kila siku, kila siku. Hauombi kila siku, basi utauona uzuri wa wokovu siku ile tu uliyoomba ama utakayoomba. Lakini uzuri wa wokovu utauona ikiwa una maombi ya kuomba mwenyewe siku zote, si ya kuombewa, ya kuomba mwenyewe siku zote.
Hakika hapo utauona uzuri wa wokovu na matokeo tarajiwa lazima yatokee. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema itengeneze njia ya Bwana na uyanyoshe mapito yake. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.